Kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilal. Wakati Yanga ikivumishwa kumhitaji mshambuliaji wa Al Hilal Makabi Lilepo, mwenyewe ameishtua baada ya kujiondoa kwenye kambi ya timu hiyo akishinikiza kutaka kuondoka klabuni hapo. Lilepo yupo kwao DR Congo jijini Kinshasa, huku taarifa za kutakiwa na Yanga zikiendelea kuvuma kwa kasi, huku klabu yake ikiwa nchini Morocco. Al Hilal imechagua kucheza mechi zake za ligi ya mabingwa Afrika nchini Morocco, ikikutana na mtetemeko wa kutinga hatua ya kwanza ya mtoano baada ya wapinzani wao wa Usalam ya Sudan Kusini kujiondoa kwenye mashindano hayo. Kabla ya uamuzi huo, tayari Lilepo alikuwa ameshatimka kwenye kikosi hicho akirudi kwao Kinshasa, huku mmoja wa mabosi wa klabu hiyo akisema kuwa mshambuliaji huyo anashinikiza uongozi kumwachia huru aondoke zake. Kwenye barua Lilepo ametaja kuwa sababu kubwa inayomfanya kuchukua uamuzi huo ni ligi ya nchini humo kutoendelea mpaka sasa, akidai hatua hiyo inampotezea kipaji chake. Nikinukuu anasema kuwa klabu yetu bado haijajibu barua yake, lakini hapa kwenye kambi alishaondoka muda unakaribia wiki sasa, nasikia yuko Kongo akiendelea na mgomo huko, alisema mmoja mabosi wa Al Hilal na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, ni kweli tumekutana na hiyo changamoto ya wachezaji wetu wengi bora kutaka kuondoka baada ya hali ya kule Sudan kutokana na kutokuwa sawa. Wapo wengine wametumia hii hali kama fursa ya kuhamia timu nyingine, amesema bosi huyo. Yanga inasaka mshambuliaji wa kati atakayekuja kuboresha safu yao ya ushambuliaji, huku Lilepo akiwa mmoja wa mastaa ambao ametajwa kusakwa na mabosi wa mabingwa hao wa Tanzania. Taarifa za awali zilikuwa zinaeleza kwamba Yanga ilikuwa na mpango wa kuwasajili sawa. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Yanga ilikuwa na mpango ya Taarifa za awali zinaeleza kuwa Yanga ilikuwa na mpango wa kuwasajili washambuliaji wawili akiwemo Lilepo, ambapo wawili hao walikuwa wanashindana kwenye mshahara pekee, mkongomani huyo akitaka alipwe dola 14,000 kwa mwezi. Mbali na Lilepo, pia Yanga inahusishwa kuwapigia hesabu washambuliaji wengine wawili wazawa, George Mpole na Simon Msuva, endapo atakosa mwafaka wa kumchukua mshambuliaji wa kigeni. Hata hivyo, Yanga kama itakubaliana na Lilepo, mtihani mkubwa utabaki nani akatwe katika orodha ya wachezaji wao wa kigeni 12 ambao wanao sasa kwenye timu yao, ikiwa tayari wameshakamilisha idadi kamili ya kikanuni. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment.